Habari za leo wapenzi wa historia. Leo tutasafiri kwenye ukurasa wa kipekee wa mapambano ya uhuru wa Kenya. Karibu katika video hii maalum kuhusu shujaa wetu mwenye nguvu, Dedan Kimathi. Dedan Kimathi, jina ambalo limeingia katika vitabu vya historia, ni hadithi ya shujaa wa kupigania uhuru wa Kenya. Alikuwa mkombozi wa taifa, mtetezi wa haki na kiongozi wa kujitolea aliyejitolea kwa moyo wake wote katika harakati za ukombozi. Dedan Kimathi alizaliwa mnamo 1920 katika kijiji cha Tetu, eneo la Nyeri, Kenya. Tangu utotoni alionyesha ujasiri, uongozi na kujitolea katika kufanikisha mabadiliko. Alikuwa na dhamira ya kuona nchi yake ikipata uhuru kamili kutoka kwa utawala wa kikoloni. Kuongozwa na hamu ya uhuru, Kimathi aliungana na kundi la Mau Mau, harakati ya wapiganiaji wa uhuru ambayo ilichukua silaha kupigania uhuru wa Kenya kutoka kwa utawala wa Uingereza. Aliongoza vita vya msituni, akiongoza mashambulizi dhidi ya vikosi vya kikoloni na kusimama imara dhidi ya ukandamizaji. Katika mapambano yake, Kimathi alikumbana na changamoto nyingi. Alisakwa na vikosi vya usalama na kuwekwa katika orodha ya wahalifu wanaotafutwa. Hata hivyo, hofu na mateso hayakumzuia kuendelea na harakati zake. Alihamasisha na kuongoza watu wake kupitia nyakati ngumu za vita, akiwasaidia kudumisha azimio lao la uhuru na haki. Lakini siku ya kiza ilifika mwaka 1956, wakati Dedan Kimathi alikamatwa na vikosi vya usalama. Alipelekwa kizimbani, akakabiliwa na mashtaka ya uhaini na kupatikana na hatia. Mwaka 1957 alihukumiwa adhabu ya kifo. Kifo chake kilikuwa pigo kubwa kwa harakati za uhuru wa Kenya, lakini jina lake lilizidi kung'aa kama ishara ya ujasiri na uthabiti katika kupigania uhuru. Leo, Dedan Kimathi anabaki kuwa kumbukumbu muhimu ya moyo wa ukombozi na mapambano dhidi ya ukoloni. Nchi ya Kenya inamkumbuka kwa kujitolea kwake, ujasiri wake na hamu yake ya kujenga taifa huru na lenye haki. Hadithi yake inatufundisha umuhimu wa kupigania uhuru wetu na kutetea haki bila kujali changamoto zinazotukabili. Dedan Kimathi, shujaa wa taifa, anatukumbusha daima kuwa uhuru na haki ni thamani ambazo zinapaswa kutetewa na kuheshimiwa na kila mmoja wetu. Na kwa kuenzi kumbukumbu yake, tunajifunza kujitolea, ujasiri na azimio katika kutafuta maisha bora na haki kwa wote.